Haya, karibu sana mtazamaji katika episodi ya 46. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer. Na basi tunaendelea katika mwendelezo tamthilia ya My Desire, nikiendelea kukusimulia kwa lugha ya Kiswahili. Basi karibu sana, tuendelee mbele. Ni matumaini yangu kwamba basi uko tayari kabisa kwa ajili ya mwendelezo wa tamthilia hii. Na pia ningependa sana kuona komenti yako leo, hasa wewe ambaye basi si mwenyeji sana katika mambo ya kucomment. Maana yake kuna watu ni wazito kwelikweli, linapofika swala la kucomment unakuta yeye hajawahi kabisa kucomment. Basi huwa anaelekeza watu, ikiwa hujui cha kuandika, maana yake mtu mwingine anasema sasa mimi nitaandika nini? Wewe angalia tu upo kwenye aina gani ya hisia. Pengine kuna kitu kimekufurahisha, basi unatumia emoji zinazoonyesha hisia ya kufurahi kama vile kucheka. Na ikiwa kuna kitu kimekuhuzunisha, basi wewe kaa kwenye ile mood ya hisia ya huzuni, unaweza kuweka emoji kinacholia. Na basi ikiwa kuna mambo yamekugusa mtima wako, unaweza kuweka emoji vile vya makopa kopa, kuonesha mtima umeguswa au vipi bwana? Basi unacheza tu na hisia, si lazima kuandika moja kwa moja. Tuendelee mbele mtazamaji, katika episodi hii ya 46. Mimi niko tayari kabisa kuendelea na sasa, na kuomba basi na wewe uwe tayari pia.
这个人，你不会觉得这样很讨人厌吗？
Sasa tazama hawa wanapiga story. Katika kupiga kwao story
你这么单纯女生的想法，不难猜。
wakaanza kuambiana, unajua si vyema sana kujifanya wewe unamjua sana mtu mwingine.
道明寺他妈妈那边
Dao Mingshi mama yake ndo mwenye shida zaidi. Kwa hiyo kama mama yake alikwambia yote haya, nina imani sasa huyo mama atakuwa na kitu chake tu moyoni tu, ni kama
早就彻底研究，
知了。
vile kijiba cha roho.
对你的想法，只是我这些日子，
Kijana akamwambia yale niliyokuelekeza, yale niliyokuambia, sifa zako zote nilizozisema, si kusema mama ndo aliniambia, mimi nimeziona mwenyewe.
要不是我，我也不会向你坦白我的真实身份。
Na ndio maana unaona nimefikia hatua hata kukuambia ukweli kwamba mimi ni nani.
现 在还没有完全信任你。
Jamaa alipokuwa akiongea hivyo, binti akamwambia, mimi nafikiri itafikia wakati sasa sitakuamini tena.
也不会骗。听我的话，
Basi ikiwa hutoniamini au la, ni wewe tu sasa.
是，
Lakini sikiliza ushauri wangu, achana na Dao Mingshi,
你忘记或许不太可能，
la sivyo utashindwa kumsahau.
但是你真的没有必要为了一个不适
Mimi sioni haja ya wewe kujitahidi kuvuka katika hili daraja ambalo unapitia wakati mgumu kabisa. Kwa nini unajitesa hivyo?
属于我们这边，而不是他们。
Wewe ni mtu ambaye unafanana na mtu wa daraja kama la kwangu. Yaani kimaisha mimi na wewe tunaweza tukaendana.
不要
Ukijaribu kuforce kuwa na mtu kama Dao Mingshi, mwisho wa siku utaishilia kuumia tu.
让
Sijui kama unanielewa lakini. Basi baada ya kuzungumza na kijana alienda zake nyumbani, lakini kijana bado anamfuata tu.
你到家了，
Akamwambia sasa umeshafika nyumbani, mimi nakuaga kwa heri. Leo alizunguka naye siku nzima. Binti sasa anasita, akamwambia mimi sijui kwa nini sasa hivi naona kama hisia zangu za mapenzi zinaanza kupungua.
这个
Basi baada ya kumuuliza vile, kijana akamjibu akamwambia, nafikiri kuhusu hilo, hebu nikuache wewe mwenyewe utatafuta majibu ya ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako.
我的答案就更不用说是爱情。
Lakini kiuhalisia kabisa hakuna kitu chochote katika dunia hii kinachoshindikana. Chochote unachohitaji unaweza ukapata majibu yake.
那对我们是一次又一次的伤害。
Najitahidi mara kwa mara nikae naye mbali, na kwa kadiri ninavyoendelea kukaa naye mbali, kila nikimwona tu inanifanya nijisikie hisia fulani hivi, kuna kitu kinanifanya mpaka najisikia kulia.
道明寺心痛流泪，这座桥我不过了。
Nahisi kama bado sijaweza kuvuka katika hilo daraja. Huyu kijana anaitwa Yamen. Mara ya kwanza alimdanganya jina, akasema kwamba yeye anaitwa Chingyong, lakini baadaye akamwambia ukweli kwamba yeye anaitwa Yamen. Ukimwona Yamen basi alivyosimama, jinsi nywele zake zilivyo, sura yake, kila kitu anafanana vile vile kama Dao Mingshi. Basi aliamua kusepa zake. Binti huwa anakuwa ni jasiri, mkakamavu. Kwa nje unamwona hivyo, lakini kila wakati anapokuwa peke yake ndani kwake anakuwa mpweke sana.
Hii ni dalili kuonesha kwamba binti anahitaji sana mtu wa kuwa naye, mtu wa kumfanya awe happy. Kwa hiyo bado hisia zake ni kama vile zinasuasua, awe na Dao Mingshi au iweje, lakini sasa mbona mama hamtaki? Kwa hiyo yeye sasa afanyeje? Kwa hiyo bado yuko njia panda. Kuna mambo mengi bado yanamtatiza. Basi leo mtazamaji, binti unaweza kuona hapo simu inaita, hapokei, bado ana mawazo mengi sana, hataki kushika simu ya mtu yoyote. Sasa hii ni kesho yake kule chuoni.
星河，早啊！
Wewe Chingha, vipi mbona unaniita kwa nguvu hivyo?
昨天
Wewe nakupigia simu jana upokee. Kuna matatizo?
怎么样啊？
Mimi niko poa, wala sina tatizo lolote.
当然，他拿了道明寺他妈妈的钱，用假身份来骗我，确实是很
Ah, yule naye ni mpumbavu mwingine tu. Kumbe alipewa pesa na mama yake Dao Mingshi ili aje kunirubuni tu.
他也不算坏人啦。
Lakini sidhani kama ni kijana mbaya. Wewe unajuaje kama sio mbaya? Yaani umemwona tu siku mbili umeshaanza kujifanya unamjua.
没关系，
Hapana, si kusema hivyo. Ni mtu ambaye nimemwona tu kwa muda mfupi, ni mtu ambaye ukimwangalia, yani hata zungumza yake tu inanifanya ni
就是这样很轻松。
做朋友。
relax. Kwa hiyo wewe na yeye sasa mmeshakuwa marafiki.
菜菜，
Kidogo Dao Mingshi akatokea.
嗨，
Hi, mambo za asubuhi.
星河，我们第一堂不能吃，
Oya Chingha, I say lecture ndo karibia imeshaanza hivyo. Ngoja niwahi mara moja.
拜拜。
Binti huyo akakimbia.
菜菜，
Sasa jamaa leo akasisitiza kumuita tena.
我昨天打整晚上电话，为什么都不？
Nimekupigia simu muda wote huo, kwa nini ulikuwa upokei simu?
因为我觉得已经，
Kwa sababu nilikuwa sina cha kuongea na wewe. Alafu akasepa zake. Majibu ya Shankai huwa yanamfanya huyu kijana anakaa katika hali ya maumivu mengi sana. Wakati ule alipojitoa kwenda kumtetea akapigwa mpaka nusu auawe, yote inakuwa kama vile alikuwa bure tu. Kila mara anamuoshea Shankai, Shankai anamuoshea jamaa mbele za washikaji zake. Mwamba hakomi.
你打电话叫我来干嘛？
我感冒了，人很不舒服，所以我才打电话给你，叫你弄东西给我吃。
Kwa nini umeniita niombe msaada?
当你的佣人，
Anamwambia kwa sababu sikuona mtu mwingine wa kunisaidia. Kwa hiyo umeniita mimi nikupikie ili iweje?
好歹是个
Kwa sababu wewe ndo mtu pekee unaweza ukanisaidia.
难道你没有别的朋友吗？
Ina maana huna rafiki mwingine?
没有，
Mimi sina rafiki mwingine. Sasa huyu mshikaji ndio yule ambaye basi tulimuona ikisemekana kwamba alipewa pesa ili apate kumrubuni huyo binti. Sasa unaweza kuona wamekuwa washikaji. Leo akamuita dem ghetto nini, anadai kwamba anajisikia vibaya, anaomba demu ampikie.
学的，
Binti akajipanga kweli akampikia. Chakula kiko mezani kamtengea nini. Hajawahi hata kumpikia Dao Mingshi.
我没有妈妈。
没有妈妈，
我妈几年前跟男人，
Wewe vipi, una mama? Akasema ndio. Huyu mwingine akaulizwa wewe una mama?
你爸，
Akasema alishafariki. Baba yako yuko wapi?
我 也不知道哎，只 知道他是个船员，
Hata simjui baba yangu. Nimesikiaga tu ni mtu anaendesha, ni mtu anayefanya kazi za uvuvi.
他就消失不见了，
Lakini sijawahi kumuona wala sijui aliko.
还不知道他在哪里。
所以你就一直这样一
Kwa hiyo miaka yote hii umekuwa tu mwenyewe.
小姐，你不要，
Ah, bana, usianze kunihurumia basi. Hivyo ni vitu vya kawaida tu kwa watu kama sisi.
比方说那个亲友不就跟我很像？
Maisha ya Chingioni ni kama ya kwangu kabisa.
你做的菜真的很好吃。
Ah, ninapenda jinsi unavyopika.
爸妈的关系，所以你才这么。
Wazazi wangu mimi ni watu ambao hawaamini kabisa mambo kama hayo wanayoyaongea. Mambo ya mapenzi mapenzi. Sijui binti alikokuwa anaelekea na topiki yake ni wapi.
好了，我先走喽。
Nimekuoshea vyombo na naamini sasa hivi unajisikia vizuri.
好多了。
Anamwambia haya, kwa heri. Oya, subiri kwanza.
你有没有接过？
Umeshawahi kumkisi mwanaume wewe? Unasemaje?
那就没关系。
你要干嘛啦？
Jamaa akamchukua kwa nguvu akamlaza kitandani.
不可以咬人哦。
Unaogopa nini? Hebu niachie huko. Niachie huko. Yaani kabinti kamekuwa kama vile katoto kadogo kalipoona jamaa anamsogelea.
对，
Kwa hiyo bado unamfikiria huyo jamaa.
是你自己说不要过，
Unadai kwamba hujavuka ile daraja bado.
想着他。
Kwa nini basi bado unamwaza huyo jamaa? Yeye alijua akimlazimisha kidogo binti atakubali. Kwa nini unanifanyia mimi hivi?
男女共处一室是要玩电动玩具吗？
Mimi na wewe tuko peke yetu chumbani hapa.
不要那么，
Sio kwamba huu ni mchezo wa toy tunaucheza hapa. Tatizo ni nini? Nahitaji kujieleza sana. Akamkamata tena.
是你自己要选择留。
Lakini si ubaki tu na mimi hapa. Binti anataka kuondoka, mwamba anamkamata.
自己要去。
Hebu endelea kuamini mawazo yako ni kweli. Basi leo akaamua kukanyonya kwa nguvu. Kabinti kamenyonywa bwana. Ai, huyu jamaa naye ananyonya bwana. Unyonyaji gani? Ah, kunyonywa mnyonywe. Haki zenu mpewe. Hatari sana. Mtazamaji, tunaendelea mbele kwa mbele. Chuma kinaitwa My Desire. Bado tunaendelea mbele. Ndio kwanza tupo kwenye episode ya 46. Nataka nikwambie bado burudani inaendelea. Haya, acha tuone baada ya lile tukio nini kitafuata. Binti alipoitwa geto alienda vizuri. Siku nyingine akienda atakwenda kweli?
我的心好像越来越是。
Mbona moyo wangu kama unapoteza mwelekeo? Sasa alipokuwa anapita alimuona Dao Mingshi akiingia kwenye restaurant mahali fulani. Jamaa akitembeaga utafikiria anabusha. Utembeaji wake ni wa ajabu sana.
不好意思啊，
Sasa anaenda anakutana na ex wake.
反正我也没事。
Sorry kama nimechelewa. Huyo ex wake anaitwa Shaozi. Wakaanza kupiga story.
关于杉菜，
Vipi, umeniita hapa kwa ajili ya Shankai au una nini ambacho nataka kuniambia?
想起来我有件事忘了跟，
Alafu kuna kitu bado kidogo tu ningesahau.
去找个好的男人吧。
Tafuta mwanaume wa kukufaa wewe.
我们两个
Mimi na wewe hatuna nafasi, hatuwezi kuwa pamoja. Wala usiendelee kunisubiri.
和你
Wewe tafuta tu mtu ambaye mnaweza mkapendana, mtu ambaye anaweza akakulinda.
从很久很久以前，
Mimi kusema ukweli, Shankai nilianza kumpenda ni muda mrefu sana yani. Sasa binti hata hajamwambia chochote, jamaa ameshaanza kuongea hivyo. Akamwambia basi namshukuru Mungu.
知道我做，
Nilikuwa naogopa sana kukuuliza haya maswali, lakini baada ya wewe kuja hapa umeniwezesha kuelewa kila kitu.
其实你知道我们俩一直是很好的朋友的关系啊。
Ninaamini kwamba mimi na wewe unaelewa hatuwezi kuwa pamoja, yani hatuwezi kuwa vizuri hata kama tungekuwa kwenye mahusiano.
不如这样吧，我跟你约定，如果我下辈子的话，你一定要选择我。
Hebu tupinge kama basi baada ya maisha yetu tunaweza tukakutana tena. Haya basi, jamaa akamwambia lakini wewe umechanganyikiwa sana. Sasa anamuona kwa mara ya kwanza kijana ameanza kutabasamu.
他在笑，已经好久没有
He, naona anatabasamu. Ni muda mrefu sijamuona akitabasamu kama vile. Ai, wanawake jamani. Kwa hiyo sasa ulitaka afe, akitabasamu unashangaa.
这细节，这样的我是
Anasema mimi basi kumbe siwezi kumfanya tabasamu. Kivipi dada? Wewe ukicheka tu na yeye atacheka. Sasa wewe kila siku unamkimbia kimbia, wewe unatakaje? Sasa eti baada ya kumuona yuko na mwanamke mwingine akasepa.
定
Akasema sina uhakika Shaozi atakuwa ni mwanamke wa kumfaa zaidi. Kwa hiyo akawa anasepa zake. Yaani hakutaka hata kukaa ile mitaa tena. Na ilitokea tu ni kama amemuona kama zali tu, hakujua kama watakutana. Kamuuliza sasa, kwa hiyo sasa hivi umepanga kufanya kitu gani? Kuhusu nini?
那个假表哥啊，
Kuhusu huyo jamaa anayejifanya kwamba alikuwa ni kazini yako.
星河跟小优家的问题啊。
Ni nini ambacho umepanga kufanya sasa kuhusiana na huyo jamaa? Akasema simuogopi huyo jamaa.
唯一的障碍
Lakini sasa kikwazo kiko kwenye upande wa moyo wa Shankai. Maana yake sielewi ni nini anachofikiria mpaka sasa hivi.
很多，
Lakini nataka nijitahidi kwa kadri niwezavyo ili niweze kuelewa. Haijalishi atakuwa amechagua kumpenda nani.
争取他，
Sijui kama unanielewa jamani.
阿四，你要加油哦！我
Akamwambia basi Dao Mingshi, usijali. Wewe fanya kile unachotamani kufanya kwenye maisha yako na nitahakikisha mimi nakusupport.
阻止我争取他的决心。
Basi baada ya kuzungumza pale, siku inakuisha kidesign namna hiyo, unaweza kuona.
不是说你今天本来不来上班？
Lakini meneja si alisema kwamba leo msije kazini.
对啊，早上休息一下，觉得身体好多了。
OK，take care。
谢谢。
Hello。
是你啊。
Yeah。
Haya, wakati shughuli zinaendelea pale, kama jinsi ambavyo unaweza kuona, pakiwa ni mida imeshaenda tayari.
我今天等你下班去哪里？
Huyu basi alikuja kumtembelea huyu mwamba ambaye basi jina lake
骗人！
tunajua anaitwa Yamen. Binti alikuja kumtembelea.
你以前说过不是不会对女孩子认真的吗？
Wakiwa wanapiga story, huyo bibi hapo akamwambia, wewe ulisemaga hutohitaji kuwa na mwanamke yoyote. Oya Yamen, kuna mtu mmoja anakutafuta. Haya, basi alipopata hizo taarifa Alitaka kujua mtu huyo ni nani. Anageuza shingo yake namna hii, baadaye wanakutana. Mwamba kama kawaida yake ni mtu wa fegi.
有火吗？
Wewe una kiberiti hapo? Jamaa akamwambia mimi sivutagi chochote.
你怎么知道这里？
Wanapiga story, jamaa akamwambia hebu nieleze vizuri.
那你找我干嘛？
Anamwambia mimi nilitaka sana uje kukutana naye.
你是不是喜欢山菜？
Akamuuliza umempenda Shankai?
Sorry，那表情
Ah, sorry. Kwa hiyo ulikuwa umekuja kuchunguza ikiwa basi nataka kukuibia demu wako au? Haya, sasa baada ya kuzungumza vile, kwambia sikia nikwambie ukweli.
告诉你，我也不知道这是什么感觉。
Mimi hata sielewi hii ni hisia ya namna gani.
哦，这是第一个让我有念头。
Lakini ni huyu mwanamke ni aina ya mwanamke ambaye kwa kumuona tu ni aina ya mwanamke kwa mara ya kwanza alinifanya nijisikie tu kama hali ya tofauti.
其实，不管你给我什么样，
Basi Dao Mingxi akasema mimi sijali unachosema, sijali. Akamwambia sasa ulikuja hapa kufanya nini?
它是属于我的，
Sikiliza nikwambie mwanangu, yule ni demu wangu.
我只是来告诉
Nimekuja tu nikwambie kwamba achana naye.
你，再见。
Kwa heri.
但是，对于一个已经不属于你的女人，死缠烂打，
Lakini mwanangu, hivi unaona ni sawa kwamba eti unakuja kuniambia maneno kama hayo ukinionyesha kwamba bado unamng'ang'ania demu ambaye ashakuacha?
然后你自己。
Dao Mingxi aongeagi sana, akamwambia endelea kujiongelesha. Ndo kamaliza hivi. Endelea kujiongelesha. Sasa kashaambiwa achana na demu wangu. Mwamba inaonyesha kweli kamzimikia Shankai. Sasa bado anakumbuka,
我就方寸大乱。只要是我一个人独处的时候，
anajisemea moyoni kwamba sijui ni kwa nini sijarudi kuwa kama nilivyokuwa mwanzoni. Ni muda mrefu sasa umepita. Najikuta niko vile vile. Yaani ni kama kuna hali fulani inanizingua kidogo. Yaani anajiona kama moyo wake haueleweki. Unajua kuna muda inafika unakuwa hujui unataka nini.
的话，请你走。
Wewe umekuja tena kunifanyia vituko vyako eh? Leo jamaa amemsubiria anatoka chuo akamuwai. Kamuwai mapema. Alipofika pale akamwambia sikia, samahani sana kwa kile ambacho kimetokea siku ya leo.
因为我身边的女人，
Ni kwa sababu mimi binafsi nimezoea tu kutumia njia ile nikifikiria labda pengine ndio njia sahihi. Lakini naomba unisamehe sana. Sababu binti mwenyewe amezoea kulazimishwa lazimishwa. Ukienda naye taratibu upate kitu. Kwa hiyo sasa jamaa anaomba tu msamaha bure, lakini tofauti ya huyu na Dao Mingxi, Dao Mingxi haombagi msamaha. Lakini anamwambia mimi nimekuelewa. Ukweli ni kwamba mapenzi yangu kwako ni ya ukweli kabisa. Sijui kama unanielewa.
我最近变了，变得很开心。
Anasema ukweli ni kwamba umenifanya mimi nibadilike sana. Na kila siku nagundua kwamba sasa nimekuwa ni kijana ambaye nina furaha tofauti na nilivyokuwa hapo awali.
认识你之后才开始的吧？
Na ninatamani sana kwa sasa hivi nianze kukufahamu. Nikiweza kukujua itanisaidia, nitakuwa naishi maisha tofauti sana.
我对你没有那种感。
Basi binti akamwambia naomba usije ukawahi kunigusa vile tena.
我答应你。
Jamaa akamwambia sawa, naamini mimi na wewe tutakuwa tumedate, tutadate lakini sio kwa njia hii. Tutafanya tofauti.
你待会有事吗？
Je, una appointment mahali pengine popote?
打工。
Akamwambia sasa naenda kufanya kazi.
我送你去。
Basi tutaonana. Basi kwa sababu binti naye alikuwa anatoka njia ni hiyo hiyo, wakawa wanapita njia ile. Chingha naye anatokea upande huo, wanakutana naye.
清河，
Oya, Chingha vipi?
他是谁？
Oya, huyu ni nani tena? Huyu anaitwa Yamen.
你好，
Oya Yamen, huyu anaitwa Chingha.
那
Sasa mnaenda wapi?
我要去打工啊。
Mimi naenda kufanya kazi.
要去。
Mimi nimekuja tu kumsalimia.
清河，
Oya Chingha, uko sawa kweli?
那我走了，拜。
Bye bwana Chingha. Sasa tatizo la Shankai huwa anamdharau sana Chingha. Yaani hamumchukuliagi kwa umuhimu sana.
山寨为什么？
Akajiuliza nini kinaendelea kati ya Shankai na huyu jamaa?
道明寺，干嘛？
Kijana akamkimbilia Dao Mingxi akamwambia yule jamaa nimemuona na Shankai wameondoka hapo. Sasa unajua jana tu jamaa ameenda kupewa onyo. Sijui sasa inakuwaje? Yaani amekuja kumchukua chuoni, mimi sijaelewa. Bana.
Na Dao Mingshi apendagi mazoea. Binti akiwa anatembea tembea sawa, anaelekea zao hivyo, na binti anaenda zake kazini, akawa anaenjoy sana hali ya hewa. Akaanza kusema leo kuna hali ya hewa nzuri. Kumwambia unaonaje kama angalau ukichagua siku ambayo unaweza ukachukua, yani ukawa off kabisa, alafu mimi na wewe tupate muda pamoja. Labda tunaweza tukaenda hata kwenye park ya wanyama tukatembea.
好啊，那我可不可以？
Akamwambia ni sawa, nafikiri ni idea nzuri.
不过可不奉陪。
Akamwambia basi sawa.
其实我最近觉得你人还不错。
Akamwambia unajua wewe ni kijana mwema sana.
很难讲。
Ah, usiwe na uhakika sana na hilo. Una uhakika.
可是你后来还是把真相告。
Lakini ulishaniambia kila kitu cha ukweli kuhusiana na wewe.
那
Vipi sasa utaniruhusu nikushike hata mkono?
不行啊！
Wewe sitaki, usinishike.
不要那么严肃。
Ah, usifanye hivyo basi. Sasa wamepita hapo,
场的话要坐几号公车啊？
wakawa wanaangalia ni aina gani ya basi, yani ni usafiri gani wautumie kufika huko wanakotaka kwenda kwenye mbuga za wanyama au kwenye hifadhi ya wanyama, tuseme hivyo kutumia jina hilo.
15年
Sasa binti anakumbuka wakati alipowahi kwenda pia na Dao Mingshi, walienda kwenye amusement park.
最近怎么样？
Ni kama vile kwenye hifadhi fulani ambayo unaweza ukaenda kule ukuta wanyama na nini.
伤痛有慢慢消退的一天。
Waliendaga na kale katoto. Sasa binti kila kitu ambacho huyu jamaa anafanya, yani kila kitu ambacho jamaa huyu anafanya kinamfanya binti akumbuke yale mambo ambayo aliyapitia.
要工作？
Yani mambo yote waliokwenda na huyu. Alikuja mbio.
杉菜，你不要走，
Shankai, ni wapi unaenda na huyu jamaa usiongozane naye?
你在说什么啊？
Oya vipi? Sijakuelewa, nisiongozane naye kivipi?
我不能没有你。
Mimi siwezi kuishi bila wewe. Na siko tayari kukupoteza Shankai. Jamaa aliogopa, akaona ndo anaibiwa mwanamke. Kama kweli siwezi kuishi bila wewe.
我的生活变成
Hebu fikiria nitakuwa wa namna gani kama ukiniacha.
我没有，
Sintaweza kuishi maisha ya kawaida bila yako wewe.
我真的不知道，如果我
Hivi kama nikikupoteza kabisa, unajua sintajua tena kitu gani cha kufanya.
你又不是小孩，
Wewe jamaa, hebu acha kuongea kama mtoto basi. Unaongea kama katoto, yani sijui vipi. Hebu kuwa basi na wewe.
就是小孩。
Mimi sio mtoto wewe jamaa.
以前的我总，
Nilizoea kufanya chochote kile ninachotaka kwenye maisha yangu.
可是现在我真的不。
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika kabisa.
杉菜，你告诉我，
Shankai, niambie nifanye nini basi ili niweze kupata nafasi ya kurudi tena kuwa na wewe katika mapenzi yetu kama zamani. Ah, haya maneno alimuumiza binti.
你有为？
Akamwambia wewe tu peke yake ndo unayenikosha moyo wangu.
如果你有站在他立场替他
Basi jamaa naye akamwambia hebu jiweke kwenye viatu vyake.
的生活，
Wewe unadhani kweli akiamua kuwa na wewe ataishi maisha ya amani mama yako jinsi alivyo vile? Basi kijana akasema furaha, maisha ya furaha, maisha ya amani. Shankai, nisikilize. Haijalishi kitu gani kitakachotokea kati yetu sisi, mimi niko tayari, nitakulinda. Ninakuomba uniamini Shankai. Wakati huo basi limeshakuja ambalo linaelekea huko kwenye hiyo amusement park, sehemu ya hifadhi ya wanyama. Dereva kule anauliza vipi, mnaenda? Wanasema mzee, tuko tuko, subiri kidogo.
最痛苦的时刻。
Oya, sasa basi ndio ulishakuja, tusepe basi. Sasa mtoto wa kike naye unajua hisia zake kama zimeganda. Jamaa anamwambia usiachilie moyo wako huyu jamaa ukamate. Binti ni kama vile inakuja inakataa. Aende au abaki. Kila akimwangalia jamaa haelewi cha kufanya. Machozi yakaanza kumtoka. Kila anapotaka kumjibu inakuwa kama anakosa cha kumjibu. Basi akaamua kuenda na yule mshikaji. Kaingia kwenye gari wakasepa. Mwamba alipiga kelele sana. Piga kelele kweli kweli. Anajitahidi, ni mtoto wa kitajiri, lakini amejikuta amekwamia katika penzi la mtoto wa uswazi. Na binti kila anapojaribu kufikiria awe naye, anajikuta amekwama katika namna fulani, hajui cha kufanya. Ni kwa sababu ya mzazi wa kijana mwenyewe. Ah, we dada utamua huyu jamaa. Lakini kikishankai nacho kitoto cha uswazi kina vitatu kila mahali. Nimeona tatu mkono wake wa kulia, shingoni. Hiki kitoto hiki. Haya, kimepewa uhusika fulani very decent. Lakini zile tattoo sasa akajafunika tattoo zile. Angalau wangezipiga hata makeup kidogo zisionekane. Kanataka kuonekana katoto kakutokea maisha ya kijanja kwa tattoo zake zile. Lakini kana act vizuri. Tazama kinavolia. Kalianza kulia kwelikweli. Shankai nafikiri ni mhusika mkuu ambaye kila episode utamuona na anafanya vizuri sana. Tutakutana kwenye episode ya 47 mtazamaji. Asante, tukutane kwenye episode inayofuata.